Welcome back to KTN News Center. And now let's head to Nyeri County, where one person has been killed this morning during clashes. Our reporter Ibrahim Karanja is on the ground now and now joins us live. Karanja, good morning. What happened early this morning?
Well, good morning, Brenda. Signs of destruction are still visible here in Gangarithi, in the outskirts of Nyeri town, Gangarithi area. Of course, still a few meters from me is a vehicle that has today discovered the wrath of human beings, a vehicle that has been pelted with stones, whose windscreen are still visible cracks all over the windscreen. Behind me is a house which has been pelted with stones also. The window panes brought down, the doors to this particular house also brought down. And on my left, if we can have that picture, is a fence, a timber fence that has been brought down by attackers in this particular place. Now, the people around me also are people that have been shocked. They have been shocked by that wrath meted on them by unknown assailants early this morning. They say as from 6 in the morning or few minutes to 6 in the morning, they were attacked by over 150 people. And allegedly, this is as a result of a land tussle that has lasted for years. A land tussle pitting this particular land that is 3.3 acres, and a land tussle that has lasted for years since the purchase of this particular piece of land back in 1970. They say this is when this story goes back to, or dates back to 1970, when this particular piece of land was bought, and a very long story of succession and claim of ownership, like who really owns the land. Of course, this is a story that we shall delve deeper and find out exactly what happened from 1970 up to now. But the locals here are also citing two court rulings, a court ruling made in 2014 and also another court ruling made in 2010, so the 2010 and 2014, that perhaps were not as clear to indicate who owns this particular piece of land. So it's a land tussle that has been witnessed here in Gangarithi, and I'll engage some of the residents to find out what the challenge is, what the problem is, and perhaps whether they can tell us what the story is. So naomba mam tafadhali, ambaye nilikuwa nazungumza naye akaribie tafadhali. Mam, njoo, njoo, upo moja kwa moja katika KTN News. Karibia, pole sana kwa mambo ambayo yalifanyika leo hii. Tumezungumza nawe muda mfupi uliopita na tumepata kwamba umesema kwamba kulikuwa na uvamizi huu ambao ulifanyika asubuhi ya leo. Tayari tumepata kwamba kuna mtu mmoja ambaye amepoteza maisha. Hiyo ni habari ambayo tumepata kutoka kwa mkuu wa polisi hapa katika eneo la Nyeri. Pengine tueleze nini kilifanyika asubuhi?
Kulifanyika hivi.
Anza na jina lako.
Mimi naitwa Nancy Njoki Kanuthu. Mimi huku ndio kwetu. Mimi kutoka niolewe hapa niko na almost 30 years. Na nimekuta bwanangu huku na amezaliwa hapa. Mimi siku ya leo hii maneno ilianza Tuesday last week tulipokuwa na maombolezi tukizika mwenye hii boma, ni ndugu ya huku mkubwa. Tulipomzika the following day tukaanza kupata ripoti ati kuna watu wanasema watakuja kutuvamia. Tulipouliza vizuri tukasikia ni haya watu tunafanya kesi na wao, na kwao ni Othaya Mahiga. Sasa tukaanza kuambiwa tujitayarishe, wanaweza kuku. Tukaenda tukaripoti hiyo maneno station. Sasa tukakaa tukiwaongojea juu usiku hatulali, tunakaa kutoka usiku mpaka saa 10 hivi. Sasa mtu akitaka kuingia kwa kitanda anaingia saa 10 ama saa 11. Tukasikia wanasema watafikisha hiyo kitu Wednesday, na ni Wednesday ya leo. Tumekaa tukilala nje, tukikaa tukikaa. Sasa leo asubuhi kama 6, mi niliitwa na sijui mwenye kuniita alikuwa anapiga nduru akiwa kwa barabara. Ananiambia, "Mama Mbaukwa, amuka mtakufa, amuka mtakufa." Tulikuwa tumelala na mzee yangu. Sasa hata watoto tulikuwa tumefisha, hawa watoto wadogo hawalali huku juu tunalalisha huku, sasa tunawapeleka kwingine. Sasa tukaamka haraka. Mimi kuamka nilikuta watu kama 200 sasa wame surround hapa na wameanza kubomoa huku. Sasa wamejihami na kila kitu, mapanga, nini yote, wameanza kugonga, kupiga. Sasa mimi kukimbia nikaona wako na silaha. Sasa nikaambia mzee wangu, "Usikimbie na huko."
Sasa kuenda kukimbia hivi nikaona wameanzana na hii ngali. Sasa ngari ilikuwa apite akakatazwa, wakafuata ngari, na mimi na mzee yangu tukakimbia mbio pale kwa ile ploti, tukambomoa mbalambala hii ngali itoroke to juu hii ngari ni ya hii mboma, tukambomolea atoroke. Akakimbia kwenda kupita hivi, wakamngojea tena pale, wakaanza kumkimbiza. Sasa nao vijana, wakati tulipiga ndulu, watu wengi wakatokea, wakaanza kukimbizana na hao vijana, wanaambia hatutoki. Wengine wameingia kwa nyumba, wameanza kupola kila kitu. Sasa nikaambia mzee, wewe usikaribie juu, hawa watu wako na silaha watakuvamia. Sasa hawa vijana wetu wakaanza kuwakimbiza pande hii, wakakimbia mpaka karibu sasa hapa na shule ya Mbridge, wakafikisha hapo, walikuwa wamesimama pale. Sasa wanasema ati lazima tumalize hii maneno, na wanasema wamelipwa, sijui wamelipwa na nani.
Naomba tukatize, utueleze pengine kwa manufaa ya msikilizaji na mtazamaji wa KTN News. Mazishi yalifanyika wiki iliyopita na mazishi ambayo yalifanyika ni ya mzee wa hapa, ni kweli?
Tuesday.
Pengine baada ya hapo mlipataje ripoti kwamba kwa wiki moja kumekuwa na mipango ya kuwavamia, na je, mliweza kupiga ripoti kwa polisi?
Tulipiga ripoti kwa polisi juu the following day, wakati tulisika Tuesday, Wednesday tulipata ripoti jioni, tunasikia ati kuna watu wanapanga watakuja kutuvamia. Kutoka Wednesday hatujawahi lala, tunangojea. Hata sisi tunajihami juu hamjui hawa watu watakuja vipi. Sasa tunakaa tukiwangojea, tukaambiwa station ati wakati watakuja tupige simu. Hata kijana huko alipewa hata namba ili wakikuja tufanye nini, tupige simu. Sasa tukangojea, tukangojea, leo asubuhi ndio wamekuja kutoka hiyo siku. Juu tulikuwa tunalala nje, juu walikuwa jana walikuja wakasima, kulikuja watu wanasema ni wapawa, wakasima stima kwa hii mboma na hii mboma ingine iko juu. Sasa kwangu hawakukuja na hawakukuja kule. Sasa walisema ni watu wa stima, na huyu mwenye mboma ya hii mama akawapatia, akawaambia mnipe na namba juu nyumba yangu na nitoken, mnasima stima na njia gani? Sasa kwa hivyo walikuwa wamepanga wakuje juu security, stima ni security, waondoe ili wakimaliza wamalize mambo yao.
Tuzungumze kuhusu uamuzi wa mahakama. Mmetaja kwamba na bila shaka tutakuwa tukiweza kuhakikisha baadaye, mmetaja kwamba kuna uamuzi wa mahakama ambao ulifanywa mwaka 2010 na pia mwaka 2014. Uamuzi huo uliamua vipi? Mahakama iliamua vipi na kesi ilikuwa inahusisha nini?
Mahakama haikuwapatia mtu shamba ama ikasema tuondoke. Tuliambiwa hiyo kesi inaonekana imefanyiwa mara mingi na mnaenda mkijilipit. Hawa wanajilipit na hawa wanajilipit. Kwa hivyo ilisema ati kila mtu, hakuna kurudisha kesi kotini, mtu ajilipe hasara yake. Sasa ni kumaanisha we ukae na chenye uko nacho. Kama uko na karatasi we ukae naye. Sisi wenye tuko kwa shamba hatukuambiwa tuondoke juu walikuwa wanaitisha court order. Na sisi tulikuwa tunasema ile miaka tumekaa hata kama ni 60 hatuwezi toka juu shamba ilinunuliwa. Sasa hakuna mwenye jaji alisema ati tokeni. Walikuna jaji alisema ati wamepewa court order. So juu kaa wangepewa court order tungeondoka. Juu huwezi ngojea ubomolewe. Sasa hatujaiona kitu kama hiyo. Hatujaiona kitu ya kusimamisha hii mazishi hata siku moja. Juu wangeleta waseme hamtasika wapi? Hamtasika hapa. Na si huyu peke yake, tumesika watu wengi. Mpaka kijana ya huyu tumemsika hapa. Kuna bibi yake tumemsika tu hapa. Na hatujaiona hata barua hata siku moja ya kusema ati tuondoke.
Naomba pia niulize swali hili. Kuna makabiliano ambayo yalitokea baada ya watu hao ambao walikuja kuvamia hapa na majirani wenu ambao walikuja kuwasaidia, na kutokana na makabiliano hayo kuna jamaa mmoja ambaye tunapata ripoti kutoka kwa maafisa wa polisi kwamba amepoteza maisha kutokana na majeraha ya upanga. Pengine ni jamaa ambaye amepoteza maisha ni jamaa kutoka kwenu ama ni jamaa ambaye alikuwa pengine amekuja na wale washambulizi?
Hakuna jamaa wa huku amepoteza maisha, labda wamefikiwa juu. Wakati tulipiga nduru naona watu walitoka. Sasa wanaanza kukimbizana kwa barabara, labda alivamiwa kwa barabara akitoroka, lakini hapa hakuna jamaa huku amepoteza ama kugongwa. Watu ambao wameumia ni huyu kijana alikuwa na ngali juu, wakati anakimbiza ngali, unajua wanamvamia, sasa mguu yake ni mbaya. Mimi huyu si unaona ni alikuwa na ngali. Sasa mimi nikaanguka, lakini nilianguka pale wakati niliona wanakimbia ili tubomoe ngali itoke.
Lakini hakuna jamaa huku, tunawaona wote.
Huku mnawaona wote. Baada ya hapa, hatua ambayo mnapanga kuchukua bila shaka ni swala ambalo maafisa wa polisi wameingilia kati, lakini kuna hatua nyingine ambayo mnanuia kuchukua?
Mimi ile kitu ningependa kusema lazima sheria ishukuliwe kwa hawa watu, juu kama hakuna court order na kesi inaendelea na kutoka 2014, hiyo ni miaka mingapi? Kama walikuwa wanataka kutufanya kitendo, si wangekuja? Lakini kutoka 2014 mpaka wa leo wanakuja juu tumesika na tumesika watu wengi. Wangekuwa wameenda watumie sheria, watupatie barua, tuambie tutoke ama tuambie tusizike, kama hiyo ndio ilikuwa shinda yao.
Naomba nikukatize hapo ila Brenda, you have heard what really transpired from this is one side, the ones who claim to have been attacked by over, that's reportedly over 150 people allegedly from Mahiga and Othaya. But if we can perhaps get to have the pictures of this particular place, the fence is down. Of course, residents gathered, but behind the residents in this particular place is where the car is. Now, the other side of the car and the windscreen have all been shattered from after being pelted with stones. And the residents here are saying that young man, of course, is the guy who was driving that vehicle, who eventually had to alight from the vehicle and eventually had to alight the vehicle and take off. But of course, that is what really happened. The house also really has the windows coming down, pelted with stones. And of course, this you can see, if we can have the live pictures, or the signs of the damage still at the house, just around the house, even as they tried to perhaps attack and evict the residents of this particular place. They say it is a 3.3 acre piece of land. I have spoken to the area OCPD, or rather the area sub-county commander, Paul Kuria, who says that indeed one person has lost his life after panga injuries, machete injuries, and allegedly lost his life is among those people who had come to attack this particular place. So, of course, more investigations, more delving into this particular matter for the benefit of our viewers later, even as we try to find that particular police officer, senior police officer, to give us on what really transpired. We try to look at the court documents from that court ruling in 2014 and 2010 to establish what exactly the ruling was and perhaps why there has been this particular tussle. They say it's a tussle that dates back to 1970 after the purchase of this particular land, and later on a controversial exchange of title deeds and succession that has really affected the residents of the area. And today morning, they woke up to the wrath of the people they are in contention with in regards to this particular piece of land. So Brenda, this chilly morning in Nyeri, of course, still chilly out of that very, very frightening experience that happened. Or the silence or the peace of sleep from this particular residence and the residents neighboring this particular place was cut short by screams and sirens from police vehicles, of course, as they came in to maintain order in this particular place, Brenda.
Right, thank you so much, Ibrahim Karanja, for that detailed report about that early morning clash that happened in Nyeri.